Meridianbettz Sport kwa hewa tayari nipo na Geoff Lea pamoja na Richard Alex. Tumemisi Pweza kwa siku mbili tatu hizi, lakini panapo majaliwa inshallah anaweza akawepo wiki ijayo. Nataka nikukumbushe kabla tujaendelea, kuna code muhimu sana, ukipita nayo hiyo ni rahisi kwa ajili ya kuweza kupata pesa kutoka Meridian. Nyota 149 nyota 10 alama ya reli, pita humo ili uweze kubeti pasi na salio kupitia www.meridianbet.co.tz. Naweza ukabeti popote pale duniani. Tunaenda kuzungumzia Arsenal na Tottenham, lakini pia Manchester United wao wanaenda kucheza na West Ham. Geoff Lea, Napoli anaenda kukutana na AC Milan kunako Serie A. Karibu.
Kianzia labda na mechi kati ya Arsenal na Tottenham, ni North London Derby ambayo lazima itachukua mrengo ule ule ambao derby huwa zinachukua, kwamba itakuwa ni mechi ambayo inakukamiana kwingi, na hasa Arsenal wakiwa nyumbani. Definitely kuna aina moja au nyingine ya boost ambayo wanaweza wakaipata, lakini the fact kwamba bado mechi zinachezwa bila mashabiki ni kitu ambacho kinaweza kikapunguza ile intensity ambayo labda unaweza ukaiona kutoka kwa Arsenal, na Jose Mourinho akiwa tayari ameshapoteza mechi nyingi sana kubwa dhidi ya kwenye EPL msimu huu. Sitaraji kama tunaweza kushuhudia labda mazingira ambayo Tottenham wanaweza wakafungwa mabao mengi au kitu kama hicho, japo inaweza ikatokea. Kitu ambacho kinaweza kikaathiri huu mchezo ni mechi za Europa League Alhamisi, ambapo timu zote mbili hizi zinashiriki, ziko kwenye hatua ya 16 bora. Kwa hivyo inawezekana labda kuna watu ambao unategemea kuwaona Jumapili hii, labda kutokana na jinsi ambavyo mechi za Alhamisi zilikwenda, labda wakakosekana na hiyo ikaathiri mwenendo wa mchezo kwa timu fulani. Of course ukiniuliza, I believe Jose Mourinho ana mbinu za kuifanya Tottenham labda iwe ngumu kufungika. Kumekuwa na makosa mengi binafsi ambayo kama Arsenal wakia exploit kwenye safu ya ulinzi ya Spurs wanaweza kupata kitu, lakini Arsenal nao sio kwamba wamekuwa the most creative side kwenye ligi. Kwa hivyo inawezekana labda ikawa ni North London Derby ambayo ikawa haina matukio mengi, kila mmoja yuko makini sana, labda akiogopa kufanya makosa, na mara nyingi mechi za nature hiyo huwa zinaisha kwa sare. Kitu ambacho I can guarantee ni kwamba nahisi magoli yatakuwepo. Harry Kane anafunga, Son yupo, Gareth Bale amerudi kwenye form hivi karibuni. Sina hakika sana kama Gareth Bale anaweza kuwa na fitness levels za labda kucheza dakika 90 Alhamisi akaja akacheza tena dakika 90 Jumapili. Whether ataonekana kwenye mechi moja au ataonekana kwenye zote, litakuwa ni jambo la kusubiri na kuona. Naiona mechi ikiisha kwa sare, lakini magoli yatakuwepo.
Kuna kauli uliwahi kusema kwamba kunako msimu huu kuna kikombe unakiona Mourinho anakichukua, japokuwa hujatanabaisha, lakini pia umezungumzia baadhi ya michezo mingi sana ambayo amepoteza. Mpaka sasa kuna asilimia ngapi kutimia kwa msimu wako?
Unaweza ukashangaa, lakini mimi naweza kusema kwamba nahisi kwamba Mourinho ataiongoza Spurs kuchukua kombe la EFL ambako ameingia fainali na Man City. Inawezekana labda watu wasizingatie sana aina ya superiority ambayo Man City wanayo sasa hivi na udhaifu ambao uko Spurs lakini mara nyingi ikifika fainali na nafasi nyingine ya Jose Mourinho kupata nafasi ya kumeclipse Pep Guardiola, nafikiri Mourinho ataitumia hiyo nafasi. Of course, the fact kwamba City labda wanaweza wakawa kwenye focus ya kuangalia ubingwa wa ligi, kuangalia nafasi yao pia kwenye UEFA Champions League, inaweza ikawa distraction ya kutosha kuwapa Tottenham mwanya wa kufanya ile mechi kuwa muhimu zaidi kwao kuliko itakavyokuwa kwa City, na wakafanya ya kutosha kuweza kushinda.
Lichi, Arsenal na Tottenham, na kama unahitaji kuweka mzigo kwa wewe unaanzia wapi?
Nadhani Mourinho ana nafasi. Sioni kama Arsenal ana nafasi nzuri sana, lakini magoli yanaweza yakawa mengi pia kama alivyosema Jeff. Lakini naona kama vile Mourinho, kwa sababu kwa rekodi ya mechi mbili nadhani zilizopita, nadhani Mourinho amefanya vizuri dhidi ya Arsenal kuliko Arteta dhidi ya Tottenham. Lakini kama ilivyokuwa dabi nyingine ni dabi ngumu, kwa sababu kama tulivyosema kwenye dabi ya Manchester, wengi hatukutegemea Manchester United akapata ushindi. Kwa hiyo as dabi kama dabi itakuwa ni ngumu, kwa sababu Arteta naye sio kwamba yuko vizuri sana, naye anajitafuta, anakutana na Jose Mourinho ambaye naye hayuko nafasi nzuri sana, lakini anashinda, maana ametoka kushinda dhidi ya Crystal Palace mechi iliyopita, anakuja anacheza Europa. Ukiangalia unaona kwamba consistency ya kila timu sio nzuri, lakini kuna yule ambaye anaweza akafanya kitu bora, akatengeneza chances nyingi, akapata matokeo kwenye game hiyo. Ndio kitu ambacho naona Arteta anaweza kumzidi, kwa sababu ukijaribu kuangalia ubora wa watu kama Son, Harry Kane, ukiangalia ubora wa mtu kama Gareth Bale ambaye sasa hivi consistency yake kwenye kila mechi unaona inazidi kuongezeka, anajaribu kutoa vitu vingi sana kwa Tottenham. Uwepo wa Harry Kane pale mbele na Bale akitokea pembeni, unaona kabisa unaifanya Tottenham muunganiko wake unakamilika, na kwenye mechi nyingi anaendelea kupata matokeo kwa sababu ya ubora wa watu kama hao. Anakuja kukutana na Arsenal ambayo still bado ana struggle, ametoka kutoka sare Turf Moor dhidi ya Burnley. Unaona hata goli lenyewe lilofungwa unaona ilikuwa ni back pass ikagonga ikaingia golini. Ni jinsi tu unavyoendelea kwamba kuna baadhi ya makosa madogo madogo ya mtu mmoja mmoja anavyoendelea kuigharimu Arsenal, hasa kwenye mechi za hivi karibuni ambazo anaendelea. Hakuwepo Gabriel, lakini unaona Luiz alivyocheza, unaona still bado kuna nafasi, kuna mianya mingi sana ambayo Arsenal wasipokuwa nayo makini wanaweza akapata matokeo magumu sana kwenye game hii
Umuhimu wa kubeti na Meridian, kuna nafasi nyingi sana na kuna michezo mingi sana ambayo unaweza ukaitumia kama fursa ya kuweza kupata pesa kupitia nyota 149 nyota 10 alama reli. Ni rahisi kabisa, unaweza ukabeti hata kama ukiwa na kitochi popote pale ulipo. Website ni nzuri na ni rahisi, www.meridianbet.co.tz. Ukifika humo kuna maelekezo ya kubeti na kucheza pamoja na kubashiri michezo tofauti tofauti. Tunaenda kuzungumzia Manchester United dhidi ya West Ham, tutamaliza na Napoli dhidi ya AC Milan. Baki na sisi kunako Meridian Bet.
Mambo vipi Tanzania? Karibu kushuhudia kandanda safi kutoka Meridian Bet FC. Wanaoshuka dimbani ni nambari 1 rahisi kujisajili, bonge moja la nyanda. Unaweza jisajili popote pale ulipo kupitia nambari yako ya simu ya mkononi, lakini pia kupitia www.meridianbet.co.tz. Upande wa kulia nambari 2 atakayemwaga majalo ni odds kubwa, odds nono, odds lumbesa. Nambari 3 majalo atamwaga na option nyingi, option lumbesa kedekede, option zaidi ya 900 katika kila mechi kutoka Meridian Bet FC. Nambari 4 ni malipo ya haraka, malipo ambayo yanaweza kufanyika katika duka lolote la Meridian Bet au mitandao yote ya simu nchini Tanzania. Nambari 5 kutoka Meridian Bet FC ni ofa nyingi za kasino ya mtandaoni, mizunguko ya bure, beki kitasa, beki katiri kutoka Meridian Bet FC. Nambari 6 dimbani ni Fast Bet. Unaweza ukaandaa Fast Bet yako popote pale ulipo, nyumbani ama ofisini. Mwisho siku ukaenda katika duka lolote la Meridian Bet popote pale ulipo na kuweza kutoa tiketi namba yako na kupata tiketi yako. Nambari 7 dimbani ni huduma bora kwa wateja. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia katika namna nne tofauti: barua pepe, namba za simu, mitandao ya kijamii pamoja na kutembelea katika duka lolote lilokuwa karibu nawe. Namba 8 katika Meridian Bet FC atahusika njia zaidi ya tatu za kubashiri: maduka, tovuti au kwa kupiga nyota 149 nyota 10 alama reli. Majalo na mitungi ya kutosha tadondoka katika nambari 9 dimbani kupitia Meridian Bet FC Turbo Cash. Unaweza ukadraw mpunga wako kabla mechi haijaisha. Gozi la ng'ombe litaongozwa na Inside 10 maduka nchi nzima popote pale ulipo. Winga teleza nambari 11 Frank kushoto ni bonus kubwa. Bonus zinazotolewa kila siku katika kila mchezo. Ungana nami katika mtananga leo, Meridian Bet FC wanakuambia nyota 149 nyota 10 alama reli. Unaweza ukabeti popote pale ulipo www.meridianbet.co.tz. Duniani kokote pale unaweza ukabeti kupitia website yetu.
Meridianbet, bashiri popote, wakati wowote.
Richi, Manchester United ulisema wengi hamkutarajia kama angeenda kukifanya kile ambacho akifanya dhidi ya Manchester City. Tuanzie kwako kuhusiana Manchester dhidi ya West Ham kabla hatujaja kwa Jeff tukimalizia na Paul.
ya West Ham. Alichokifanya Manchester ni kumfunga paka kengele. Ndio kitu ambacho alichokifanya, kwa sababu wengi walishindwa kumfunga City, afu anakuja anamfunga City, afu anatuonyesha kwamba ilikuwa ni mechi nyepesi ambayo watu wengi hatukutegemea. Of course Ole aliingia tu na mbinu yake nzuri kwamba tujilinde, mwacha acheze mpira, sisi tujilinde tutafute matokeo. Akapiga counter attacks mbili akapata goli, mechi akamaliza hivyo Ole. Mchezo kwa umeisha. Kwa Ole anaendelea kutuonyesha kwamba kwenye mechi kubwa anaweza akafanya kitu. Of course anaweza akafungwa na West Ham, lakini dhidi ya Manchester City ametuonyesha kwamba
Kwa nini afungwe na West Ham?
kwenye mechi yoyote of course chochote kinaweza ikatokea, kama tulivyoona kwa Manchester City anafungwa na Manchester United, na kitu ambacho watu wengi tulikuwa tukitegemea. Kwa hiyo West Ham pia anaweza akafanya chochote, lakini kwa nafasi ambayo United yuko sasa, nadhani kwenye ubingwa hana matarajio sana ya ubingwa, lakini kwenye kitu ambacho anakiwaza ni kuendelea na consistency ya ushindi. Nimeshamfunga Manchester City kinara, sasa anayekuja yote tuendelee na winning mentality, tumfunge. Ubora wa Rashford bado unaendelea kumfanya Ole aendelee kumwamini. Bruno Fernandes yuko kwenye kiwango bora sana kwa sasa. Nadhani katika wachezaji wa EPL nadhani naweza tukamspot Bruno Fernandes kama mchezaji bora zaidi kwa sasa. Ubora wa Harry Maguire na Lindelof, yani sasa hivi makosa yale ya binafsi kidogo yamepungua kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu ulikuwa unaona kabisa zamani makosa ya Maguire na Lindelof yalikuwa mengi kiasi cha kwamba timu inaweza ikapata goli mbili afu kashangaa mbili zote zimerudi.
Kwa ubora wa watu hao pia umezidi kuimarika pia. Scott McTominay anaendelea kufanya vitu vizuri. Fred anajaribu kuingia kile kitu ambacho wengi tulikuwa tunakitegemea kwamba United anaweza kashinda bila kuruhusu goli lolote, anateza clean sheet. Juzi Dean Henderson alifanya maajabu ambayo watu wengi pia hatukuyategemea kwenye mechi kama ile. Unaingia afu dhidi ya timu kubwa, pressure inakuwa Manchester United, Manchester City, alafu akatufanyia saves nyingi ambazo nadhani zinamwongelea confidence kwenye mechi kama hii. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mechi rahisi sana kwa Ole, ni kupanga tu vizuri kikosi chake. Kama mpira, lakini kwa nafasi Ole nadhani ana nafasi nzuri.
Jeff, upi mtazamo wako kwa upande wa West Ham?
Yeah, itakuwa ni mechi ngumu kwa timu zote mbili, lakini ni mechi ngumu zaidi kwa United kwa sababu United wanacheza Old Trafford ambako msimu huu rekodi yao sio nzuri kabisa, na laiti kama wangekuwa wanacheza labda na timu yoyote kama Burnley labda au Fulham, pamoja na kwamba hizo ndio timu ambazo zimeendelea kuisumbua United, lakini unahisi kwamba kocha unapaswa kuifikiria West Ham mara mbili zaidi kuliko ambavyo ungeenda kucheza labda na West Brom au timu nyingine, na hii ni kwa sababu West Ham wamekuwa bora msimu huu. Ukiangalia nguvu ambayo ameiongeza mtu kama Jesse Lingard, sina hakika kama ataruhusiwa kucheza kwa sababu ya mikataba. Anaweza kuruhusiwa the same way ambavyo United imemruhusu Diogo Dalot kutumika kwenye Europa. All in all, West Ham is not all about Jesse Lingard. Wana wachezaji wengi wazuri tu, kina Soucek, kina wapo ambao wanafanya vizuri, lakini pia credit kubwa sana kwa Mark Noble, kwa kocha David Moyes ambaye amefanya kazi kubwa sana wakati ambao wengi walikuwa wameshamkatia tamaa kwamba hawezi labda kuirejesha timu walau the same place ambako aliwahi kuifikisha timu kama Everton. Kwa hivyo the fact kwamba United wamekuwa hawana rekodi nzuri kwenye uwanja wa Old Trafford msimu huu, wanakwenda kucheza na timu ambayo iko kwenye top 5 kwa sababu West Ham ndio waliko kwa sasa hivi, lakini the fact kwamba hii ni mechi ambayo inachezwa within 3 days baada ya United kucheza dhidi ya AC Milan. Usahau kwamba United ni moja kati ya timu ambazo zimepewa draw ngumu kwenye round of 16 kwa sababu kuna timu zimepewa the likes of Molde na Olympiacos, timu ambazo zingeweza kuwa nyepesi katika mazingira ambayo United ingeweza kugamble, kurotate kikosi, kuchezea kikosi dhaifu kwenye mechi hiyo, wakapoteza, lakini sio kupoteza heavily katika mazingira ambayo wanajua kwamba wakirudi nyumbani wanaweza kupata matokeo. It's not like that. Wanacheza dhidi ya AC Milan, timu ambayo imeanza kupoteza momentum kwenye ligi, kwa hivyo wanaanza kuona possibility ya run ya kwenye Europa kama wepesi wao wa kumaliza msimu huu na taji. Kwa hivyo ni mechi ambayo inakuwa ngumu kwa United kwa mazingira tofauti. Kikosi kina depth, yes, lakini it's about time watu kama Anthony Martial waanze kufanya vizuri na kuonyesha thamani yao. Edinson Cavani sina hakika yale ambayo yameongewa wiki hii na baba yake anaweza kawa yanaathiri nafasi yake kikosini kiasi gani. Ni mechi ambayo nitakuwa na moyo mzito kusema United itashinda moja kwa moja.
Tumalize kunako Serie A.
Napoli pamoja na AC Milan, unaweza uka substitute maneno yale yale ambayo nimezungumza kuhusu United ukayaleta huku, kwa sababu AC Milan wanacheza na Napoli siku tatu baada ya kucheza na United. United na AC Milan zote ziko nafasi ya pili, zote zinaongozwa na timu ambazo ni bora kuliko Man City pamoja na Inter Milan, na unaweza ukaongeza the fact kwamba zote ni timu ambazo zinatoka kwenye mji huo huo, the same way ambavyo juu yuko City, pili yuko United, ni timu za Manchester, na huku kuna mazingira mengi yamefanana. Milan wanakwenda kucheza na timu ngumu, na mbaya zaidi au ule ugumu unaongezwa na the fact kwamba Napoli inaongozwa na mchezaji wao wa zamani mwandamizi Gennaro Gattuso ambaye ameipa aina fulani ya stability, bado hawajaweza ku break kwenye zile heights ambazo waliwahi kufika wakiwa chini ya Maurizio Sarri, lakini on their day wanaweza wakaisumbua timu. Tumeona walichofanya dhidi ya Atalanta hivi karibuni. Europe wamekuwa hawafanyi vizuri sana, kwa hivyo sasa hivi wako fully focused kwenye ligi ambako wanaweza kuitengeneza nafasi ya kuingia top 4 na kuingia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Kwa hivyo AC Milan wamekuwa hawako kwenye form hivi karibuni, nafasi ambayo imetoa fursa kwa Inter kuongoza ligi. Kwa hivyo nikiulizwa kwamba mtu anataka kubet, mimi nimpe ushauri wangu, nahisi kwamba double chance kwa Napoli inaweza kuwa busara zaidi, kwa sababu wanaweza ku take advantage ya mazingira ambayo yanamkaba Milan. Who knows nini kitatokea Alhamisi ambacho kinaweza kikadictate aina ya kikosi ambacho Stefano Pioli atapanga Jumapili dhidi ya Napoli. Lakini pia the fact kwamba wanamkosa Talisman kama Zlatan Ibrahimovic, mtu ambaye alikuja kuongeza nguvu kwenye kikosi ni Mario Mandzukic ambaye unaweza ukasema ni Zlatan Ibrahimovic part 2. Kwa hivyo sio kwamba kuna kitu chochote cha kiubunifu ambacho cha kimbinu ambacho labda kitakuwa tofauti kwa kumleta yeye pale ambapo Zlatan anakosekana. Kwa hiyo mazingira ya Milan ku drop points na hayaona ni makubwa kuliko kwa Napoli. Hata pressure pia inaweza ikaingia kwa sababu Milan ndio yuko kwenye nafasi nzuri kwenye mechi hii kuelekea kwenye mechi hii kuliko Napoli ambaye hayuko hata kwenye top 4. Kwa hivyo nahisi Napoli unaweza kumpa double chance.
Kwako wewe Richi.
Nadhani siko mbali sana na alivyosema Jeff. Japo wote hawana rekodi nzuri, sio Milan, sio AC Milan. Ukijaribu kuangalia hata Napoli akiwa anacheza ugenini unaona kabisa kwamba ana struggle kupata matokeo. Yaani katika mechi zake 5 zilizopita alizocheza ugenini, nadhani kama sio zote amepoteza basi ametoka sare nadhani mechi moja. Kwa hiyo unajitahidi kuona kwamba hata Napoli akiwa mgenini anakuwa mdhaifu pia, lakini pia AC Milan akiwa nyumbani sio mzuri. Nadhani kinachokuja kubeba hapa ni labda kwa sababu AC Milan labda yuko juu na Napoli hayuko katika hata top 4, ndio nadhani inaweza ikawa labda ndo kitu kikubwa kwao. Lakini kijaribu kuangalia hata ubora wa vikosi, kikosi kimoja kimoja, kukosekana kwa Zlatan pia ni pigo kubwa kwa Napoli. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni game ngumu of course, lakini ninachofikiri kwa wale watu wanaopiga bashiri kwenye Meridian Bet, naweza akasema ashinde yoyote. Yaani game isiende sana, ila yoyote ashinde.
Asante. Bwana, mimi naitwa Somba, nilikuwa na Jeff Lea, Richard Alex, nyuma ya kamera ni Paul Baisa, director Twa Timo. Bye bye.